Walimwandikia mabarua lakini akagoma, akakataa. Akakataa. Baada ya kufa yeye wakamwandikia Al-Husayn, na Al-Husayn akagoma, lakini akamwambia kwamba subirini atakapokuwa amekufa Muawiya ibn Abi Sufyan. Sasa akishakufa mimi nitakuwa bado sijatoa bai'a kwa mwanae Yazid ibn Muawiya. Akamwambia kwamba kwa sababu mimi nishatoa bai'a kwa huyu, hamna namna, lazima nibakie chini ya utawala wake. Sasa kwa kuwa jambo la Al-Hasan ibn Ali halikuwa, wakawa na chuki. Sasa wakamtengenezea tuhuma. Miongoni mwa tuhuma alizozitaja ni kama hapa alivyosema Sheikhul Islam, wa minha qawluhum inna al-Hasan ibn Ali lam ya'qub. Wakasema kwamba Al-Hasan ibn Ali yeye hakuacha familia yenye kuendelea, yani familia yake inakatika. Wakati Al-Hasan ibn Ali ana watoto wengi kuliko Al-Husayn, yani katika kati ya Al-Hasan na Al-Husayn mwenye watoto wengi mpaka sasa hivi. Yani ukiwatafuta watoto wa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, wajukuu zake ni wengi kuliko wajukuu wa Al-Husayn ibn Ali. Hata tarehe na historia inatuambia hivyo. Watoto wa Al-Hasan ni wengi kuliko watoto wa Al-Husayn. Kwa hiyo almuhim, wao wakadai kwamba Al-Hasan familia yake haikuendelea, wa anna aqbahu inqarada, na kwamba wale watoto alioacha kile kizazi chake na familia yake iliisha. Wa annahu lam yabqa min naslihi adh-dhukuru ahadun, na kwamba haikubakia katika watoto wake wa kiume yoyote yule, waliobakia ni watoto wa kike. Wa hadha ghairu sahih, ghairu sahih, kwa sababu Al-Hasan alioa sana na alizaa sana, na ukiwafuatilia wengi katika Ahlul Bait, wengi waliopo sasa hivi, wengi wanatokana na familia ya Al-Hasan ibn Ali, tofauti na Al-Husayn ibn Ali. Yani wengi ambao wanajinasibisha na Al-Husayn ibn Ali, hasa hasa walioko Iraki na Irani, wengi ni madai, wengine ni madai Sheikh, sio kweli. Yani ukimhoji hoji vizuri utakuta si kweli, si kweli. Pamoja kwamba wapo watu wengi ambao wanadai kwamba ni katika Ahlul Bait, lakini si katika Ahlul Bait. Lakini almuhim, Al-Hasan ibn Ali ana watoto wengi kuliko Al-Husaini ibn Ali, na hii si kwa ubaya, yani haina maana kwamba yani tunamdogesha Al-Husaini, hapana. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa as-Salafiyun tunawaheshimu Ahlul Bait na kuwatakasa Ahlul Bait kwa vile ambavyo sheria imetutaka. Na ndio maana katika Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim, katika Sunan Abi Dauda, Sunan Ibn Majah, Jami'u Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, katika Sihah na katika vitabu mbalimbali utakuta ndani yake wametaja fadhailu ahli albaiti, alafu kisha wanamtaja mmoja mmoja, fadhailu Ali ibn Abi Talib, fadhailu Fatima, fadhailu Al-Hasan ibn Ali, fadhailu Al-Husayn ibn Ali, fadhailu azwaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam zimetajwa, fadhailu Al-Abbas, fadhailu Abdullah ibn Abbas. Wote hao utakuta kwenye vitabu vyetu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, vitabu vya Uislamu, utakuta hizi fadhila zimo zimetajwa. Kwa hiyo kinachosemwa ni yule uhakika wa jambo namna ulivyo, kwamba Al-Hasan ibn Ali ana watoto wengi kuliko Al-Husaini ibn Ali. Kwa si kweli kama wanavyosema wao. Wa hadha al-qawlu sha'i'un fihim, Na kauli hii imeenea sana kwa Mashia. Hii kauli imeenea kwa Mashia sana kusema kwamba eti Al-Hasan familia yake haikuendelea, watoto wa kiume wote walifariki. Si kweli. Yani yameenea kwa Mashia kusema hivyo, ni uvumi usiokuwa na ukweli. Wa hum mujmi'una alayhi, na wao wamefanya ijma', wamekubaliana juu ya hilo. Wala yahtaju ila ithbatihi, na wala haihitaji kuleta adilla juu ya kuthibitisha hilo, lakini vitabu vyao vinafahamisha hilo. Kadha qila, hivi ndivyo ilivyosemwa. Wa minhum man yad'i anna al-jaj, na kuna wale ambao wanadai kwamba al-Jaj, Allahu adam, hapa alikuwa anakusudia labda al-Hajjaj, Allahu adam, raitum kayf ya mashaikh, Allahu alam, kwamba walikusudia kwamba Hajjaj mithluhum kulluhum, kwamba wao ni mfano wao. Watawassalu bidhalika ila an yahsuru al-imamata fi auladi, ila an yuhsiru al-imamata fi auladi al-Husayn. Wakapitia katika hilo wakaufanya kwamba utawala ukhalifa ni maalum kwa ajili ya watoto wa al-Husaini. Wamepitia kwa hili na kwa jingine. Na hili swala la kufanya kwamba watoto wa al-Husaini ndio ambao wanatawala peke yao, walitengenezea kanuni, kisha baadaye hiyo kanuni ikawatokea pwani. Walisema kwamba la yajtami'ani akhawani fil la yajtami'u akhawani fil khilafa, la yajtami'u akhawani fil khilafa illa al-Hasan wal Husain. Hawakusanyiki watu wawili katika ukhalifa isipokuwa al-Hasan na al-Husaini. Yani haiwezekani ndugu wawili wakawa ni makhalifa wote kwa pamoja, yani akatoka huyu akaja mwingine, isipokuwa al-Hasan na nani? Na al-Husaini. Sasa kweli hiyo kanuni ikafanyiwa kazi, baada ya al-Husaini wakamweka Zainul Abidina, ikatiririka mpaka ikaja kwa al-Hasan al-Askari ambaye ni imamu wao wa 11, Al-Hasan al-Askari. Ilipofika kwa Al-Hasan al-Askari, ikaonekana kwamba huyu Al-Hasan al-Askari baada ya kufa hana mtoto wa kiume, hata wa kike hana. Wakaangalia kwa wake zake na vijakazi vyake, wakakuta kwamba huyu Al-Hasan al-Askari hana. Yani waliangalia kwenye vijakazi hana mtoto, wakaangalia kwa wake zake hana mtoto, wakaangalia je ana mimba? Kuna katika wake zake kama ana mimba na vijakazi vyake hakuna mwenye mimba. Yani kwa maana waliwatumia wanawake, nendeni mkaangalie nani ambaye ana mimba. Wakaangalia wakakuta hakuna mwanamke mwenye mimba. Basi katika zama hizo, ulikuwa ni mwaka wa 250 na kitu hivi, ikatokea vuguvugu kati ya Mashia, mpaka baadhi ya Mashia wakawa hawamuamini huyu, wakasema inawezekana huyu Al-Hasan al-Askari sio, hakuwa imamu. Baadhi ya Mashia wakasema kama inawezekana huyu Al-Hasan al-Askari hakuwa imamu huyu. Sisi tumeelewana vizuri mashekhe wangu, inawezekana huyu sio imamu huyu, haiwezekani awe imamu afu akose yule atakayemrithi, kwa sababu haiwezekani. Na wengine wakafungamana na ndugu yake na Al-Hasan al-Askari kwamba huenda huyu ndiye alikuwa ni imamu. Basi lile kundi ambalo lilikuwa linamnusuru Al-Hasan al-Askari ndipo ambapo likazusha kauli, wakadai kwamba huyu Al-Hasan al-Askari alikuwa na mtoto lakini hakujulikana, watu wengi hawakumjua. Huyu mtoto huyu anaitwa nani? Anaitwa Muhammad ibn al-Hasan. Alikuwa anaitwa Muhammad, ambaye lakubu yake ni Al-Mahdi. Sasa huyu mtoto yuko wapi huyu? Huyu mtoto alikuja akapotea, akaingia kwenye shimo, tutakuja kuisoma huku mbele insha Allah. Akaingia kwenye Sirdaba huko Iraq. Aliondoka na msafu wa Fatima.
Aliondoka huko akaondoka na msahafu wa Fatima. Kwa hiyo mpaka sasa tunapozungumza, tangu mwaka 250, yani tangu karne ya tatu, kidume kiko ndani ya shimo mpaka hivi sasa hivi. Hivi tunavyozungumza kiko kwenye shimo. Ipo siku kitatoka. Kwa hiyo wakaleta hiyo kauli. Hapo ndipo ambapo walipatikana walinzi. Walipatikana walinzi, ndugu zangu, ambao walikuwa wanalinda kwenye hilo shimo. Lipo mpaka sasa hivi Sirdaba, liko Iraq. Wakapatikana watu wakawa wanalinda hapo, wakawa wanalinda, ambayo hii inaitwa al-ghaibatu sughra. Al-ghaibatu sughra, al-ghaibatu sughra. Hiyo al-ghaibatu sughra, wakawa kuna watu wanalinda, walinzi ambao takriban walikuwa wanne. Akalinda wa kwanza mpaka wakaenda mpaka akabakia mmoja. Yule mmoja alipokaribia kufa, kwa maana watu walikuwa wakienda kuuliza maswali pale, wanaenda pale wanauliza maswali, Al-Mahdi anamwambia wale walinzi kwamba bwana, majibu yake ni haya, majibu yake ni yale. Wale wanapelekwa yale majibu hivyo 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 hivyo, katika hiyo ambayo inaitwa al-ghaibatu sughra. Yani kuna al-ghaibatu sughra na kuna al-ghaibatu madha al-kubra. Sasa akawa anaenda hivyo hivyo, anatumiwa maswali hivyo hivyo wa maila dhalika. Alipofika wa mwisho, aliyemalizia yule mlinzi wa mwisho, akaambiwa kwamba waambie Shiati, waambie mashia wangu, waambie mashia kwamba kuanzia sasa asiwepo mtu ambaye atakaa hapa kwa lengo la nini? Kwa lengo la kuuliza au kwa lengo la kunini, kupokea maswali ya watu na haja za watu ili amuulize Al-Mahdi. Kuanzia leo abadan, bas tosha, isipokuwa lisimamiwe hilo na wilayatul fuqaha. Kwa hilo swala likawa linasimamiwa na wilayatul fuqaha, kwamba watakaosimamia dini ni wale alfuqaha. Sisi tumeelewana vizuri mashekhe wangu? Sasa shida iliyokuja kwa huyu Mahdi, shida iliyokuja kwa huyu Mahdi ni shida mbili. Shida ya kwanza ndio hiyo kama Mahdi mwenyewe hayupo, na riwaya zipo katika Al-Usulul Kafi, zipo riwaya zinaelezea kwamba Al-Hasan al-Askari, imamu wa 11, hakuwa na mtoto wa kiume ambaye atapokea utawala kwa baba yake. Katika Usulul Kafi hamna, yani wameelezea hivyo kwamba hakuwa na mtoto. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuelezea Al-Mahdi ambaye atakuja, Mtume alisema Mahdi huyo ambaye anakuja, Al-Mahdi al-Muntadhar, Mtume alisema kwamba ismuhu kasmi wasmu abihi kasmi abi, jina lake huyu Mahdi ni kama jina langu mimi na jina la baba yake ni kama jina la baba yangu. Kwa hiyo alitakiwa huyu Al-Mahdi al-Muntadhar ambaye aliingia kwenye shimo lile, jina lake aitwe nani? Aitwa Muhammad ibn Abdullah, na yule wa kwao anaitwa Muhammad madha? Al-Hasan al-Askari. Kwa hiyo ikawa mambo kidogo yamechanganyikana hapo, shekhe wangu, mambo yakawa yamechanganyikana, ikawa imeshindikana hiyo. Huyu ni Mahdi wa uongo. Naona tutakuja kuona huku kuhusiana na masala ya Al-Mahdi al-Muntadhar. Kwa hiyo wao wakadai kwamba watoto wa Al-Hasan Al-Husaini ni wengi na ukhalifa ni watoto wa Al-Husaini, lakini imefika kipindi jambo likashindikana, hata hao makhalifa wa Husaini au watoto wa Al-Husaini kuendelea kuwa makhalifa, pamoja na kwamba katika maimamu 12 wa Mashia hakuna aliyetawala isipokuwa wawili basi. Hao maimamu wa Shia aliyetawala Akawa ni khalifatul muslimin ni wawili, ni Ali ibn Abi Talib na Al-Hasan ibn Ali. Ali ibn Abi Talib wametawala tokea mwaka 35 mpaka mwaka 40. Tumeelewana hapo? Na Al-Hasan ibn Ali akatawala miezi 6 tu. Hao katika Ahlul Bait ndio waliotawala peke yao. Kinyume cha hapo, wengine ukiuliza kwamba je, Al-Husaini alitawala wapi? Ali Zain al-Abidin alitawala wapi? Tumefahamiana hapo? Akina Muhammad al-Baqir, akina Musa al-Kadhim, akina Ali al-Ridha, akina Al-Hasan al-Jawad, wote hao wametawala wapi? Mpaka kuendelea mwisho wametawala wapi? Watataja muda ambao kulikuwa na mtawala wa Kiislamu. Akina Jaafar as-Sadiq walitawala wapi? Unaona, atakwambia alitawala kutokea kadha mpaka mwaka kadha. Wapi? Yaani mtu anatawala kutokea mwaka fulani mpaka mwaka fulani, alafu sehemu yenyewe ni wapi? Sisi tumefahamiana hapo? Yaani ni kama vile mathala atokee kidume maeneo haya ya Tandika aseme mimi ndo rais wa Tanzania. Wakati rais wa Tanzania anajulikana yuko wapi? Yeye akasema mimi ndo rais. Na maisha yakawa anaenda, anatembea humu mtaani, anakaa kwenye vijiwe vya kahawa, wanabishana. Naona hapo na watu wa maskani wakawa wanamuita rais. Maisha yanaenda kama kawaida, lakini watu wanaishi rais wao. Kabla ya kufa bi Khalili akasema nimemtawalisha fulani. Mshanipata hapo? Tumeelewana hapo? Na mgambo wanaweza kumkamata akampiga virungu. Sisi tumeelewana mashekhe wangu? Hadhi hiya. Kwa hiyo ni mambo ambayo la mahalla laha min al-i'rab. Wa minhum man athna, wa minhum, na miongoni mwa hao fi 12 ni katika watu 12. Wa minhum fi 12, na katika hao, yani katika hao watoto wa Husaini ambao walitawala ni wale maimamu 12. Yani kwa maana maimamu tunaweza kusema kwamba maimamu wangapi? Maimamu 9. Sio maana yake hiyo? Maimamu 9. Yani watoto wa Husaini, wajukuu wa Husaini 9, watoto wa Husaini 9. Yani kwa sababu wa kwanza na mhesabu Ali ibn Abi Talib, Al-Hasan ibn Ali, Al-Husain. Hawa ni watatu. Kwa hiyo 9 waliobakia ni mtoto, ni wajukuu, ni mtoto wa Husaini ambaye ni Ali Zain al-Abidin, waliobakia wote ni wajukuu zake na vinyanya na vitukuu. Wa minhum fi 12 wa ayyubtilu imamata man qama bid-da'wati min ali al-Hasan, lakini pia wakawa wamefikia hilo kubatilisha da'wa ya wale waliodai, man qama bid-da'wa, wale waliosimama kulingania utawala wa watoto wa kizazi cha Al-Hasan ibn Ali. Yani kwa maana kuna watu ambao waliona kwamba Al-Hasan ibn Ali, yani watoto wa Al-Hasan ibn Ali ndio ambao wanastahili kutawala. Wapo ambao waliona hivyo. Ma fadlihim wa jalalatihim, pamoja na ule ubora wao na utukufu wao, watifaqihim bi shuruti al-imama, na kukubaliana kwao au na kuendana kwao na yale masharti ya uimamu, wa mubayati an-nas lahum, na kuwapa bai'a watu, wa sihhati nisbatihim wa ufuri ilmihim, na ule usahihi wa nasaba yao na wingi wa elimu yao. Bihaithu innahum kullahum, pale ambapo wote hao balaghu au balaghu darajata alijtihadi almutlaq, wote walifika katika daraja ya kujitahidi ya mutlaq.
Kuna ile jitihadi, yani al-ijtihadu al-mutlaq, na kuna al-ijtihadu al-muqayyad. Kuna mujtahidu mutlaq kama akina Imamu Shafi'i, akina Imamu Ahmad bin Hanbal, akina Imamu Abu Hanifa, akina al-Imam Malik ibn Anas, wale wanaitwa mujtahidun mutlaq, ambao wao wana misingi yao katika masala ya ilmu. Au kuna wale mujtahiduna wengineo ambao wanapita katika hiyo misingi ya wale aima. Kwa mfano utamkuta Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amefika daraja ya juu ya ijtihadi, ambaye anaweza kaitwa mujtahid mutlaq, lakini utakuta yeye ijtihadi yake amepitia katika usul za Imam Ahmad bin Hanbal. Au utamkuta mathalan al-Hafidh an-Nawawi, lakini bado utakuta amepita katika usuli za nani? Al-Imam Ash-Shafi'i. Yani amefika katika mablagha katika ijtihad, lakini bado amepita katika misingi ya nani? Ya wale aima. Na kuna mujtahidul fiqhi au mujtahidul fatwa, ambaye yeye anakuwa ni mahsurun katika ile fatawa za madhhab na kurajihisha zile riwayat au zile al-wujuh al-awjuh athabitat fi al-madhhab, anaweza kuzirajihisha na kuweka riwaya na kuziweka riwaya sawa. Kwa hiyo utakuta hawa wakawapinga na kuwakataa wale ambao ni mujtahiduna mutlaqa. Faqatalahumullah au qatalahumullah anna yufakun. Allah subhanahu wa ta'ala awalani kwa yale ambayo wanasema uongo. Unzur ila haulai al-a'da li ahli albayt, watazame hawa maadui wa ahli albayt, watazame hawa maadui wa ahli albayt almuudhina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Fatima, ambao wanamuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanamuudhi Fatima radhiyallahu ta'ala anha, biinkari nasabi man yathbutu nasabuhu qat'an, kwa kuipinga nasaba kwamba haiendelei ya yule ambaye nasaba yake inaendelea kwa kukata moja kwa moja. Wanapinga nasaba ya Al-Hasan kwamba imekatika wakati nasaba yake inaendelea. Annahu min dhurriyyati Al-Hasan, wanamkatia mtu nasaba yake kwamba huyu hakuna, sio katika familia ya Al-Hasan, wakati familia yake inaendelea, yeye anajinasibu kwa Al-Hasan ibn Ali. Wa thubuti nasabi dhurriyyatihi mutawatir, na kudhibiti nasaba ya familia yake ni jambo ambalo ni mutawatir, ni jambo ambalo ni mutawatir. Kudhibiti nasaba ya Al-Hasan ibn Ali ni jambo ambalo ni mutawatir. Na hiyo ameelezea ahlul ilmi, hata Sheikhuna Al-Wadi'i, Sheikh Muqbil Ibn Hadi Al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, ameandika kwenye kitabu Riyadul Janna, kwenye Riyadul Janna safha ya 64, akawa ameelezea maneno ya Muhammad ibn Ismail Al-Amir As-San'ani kwenye kitabu chake Al-Masailu Thamani, Al-Masailu Athamani, akaelezea kuhusiana na kuendelea nasaba ya Al-Hasan ibn Ali, na kwamba wapo watu wengi chungu mzima ambao ni wajukuu wa Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hawa wanapinga hiyo nasaba ya Al-Hasan ibn Ali. La yakhfa ala dhi basira, na wala haijifichi kwa yule ambaye ana utambuzi, ana ilmu. Wakad adda sallallahu alayhi wasallam at-ta'na fi al-ansabi min af'ali al-jahiliya. Mtume sallallahu alayhi wasallam amehesabu mtu kumtukana, kumsema vibaya kwa sababu ya nasaba yake ni katika mambo ya jahiliya. Alipokuwa anayataja yale mambo ya jahiliya, akataja katika hadithi arba'un min umuri aljahiliya, akataja at-ta'nu fil ansab, ni mtu kumtukana katika nasaba yake.
Mtu kumtukania nasaba yake alayhi salatu wassalam akahesabu jambo hilo ni katika nini? Ni katika mambo ya kijahilia. Waqad warada ma yadullu ala anna al-Mahdi min dhurriyyati al-Hasan, na imekuja riwaya mbalimbali ambazo zinabainisha kwamba Al-Hasan ibn Ali yule wa kweli atakuwa anatokea kwenye kizazi cha Al-Hasan ibn Ali, hatatokea kwenye Al-Hasan Al-Hussein, yule Mahdi mwenyewe. Yani Mahdi si kwamba hatatokea, Mahdi yupo, yani yule Mahdi wa Uislamu yupo, atatokea, lakini anatofautiana na Mahdi wa Mashia. Tofauti ya kwanza ya Mahdi wa Waislamu, mwenyewe atatokea Madina, atazaliwa Madina. Tumeelewana hapo? Lakini Mahdi wa Mashia atazaliwa Iraq. Moja. Pili, Mahdi wa Waislamu atazaliwa na mwanamke Madina. Mahdi wa Mashia atazaliwa na shimo Asridaba. Yani mpaka sasa hivi lile shimo limebeba mimba. Tumeelewana hapo? Lile shimo Sirdaba lililoko Iraqi limebeba mimba ya Al-Hasan ibn Ali. Ya nani? Al-Mahdi al-Muntadhar. Yani Al-Mahdi al-Muntadhar atazaliwa, atachomoka kwenye shimo. Huyo ni wa Mashia. Al-Mahdi wa Waislamu atazaliwa Madina. Kwa sasa hayupo. Mahdi wa Mashia kwa sasa hivi yupo. Amezaliwa karne ya tatu, mwaka 250 na kitu hivi. Tumeelewana hapo? 200 na kitu kama sijakosea, lakini humo 200 na amezaliwa mwaka 200 na. Huyu wa Waislamu bado hajazaliwa. Mahdi wa Waislamu Mtume amesema jina lake ataitwa Muhammad ibn Abdullah. Huyo ndo Mahdi wa Waislamu. Mahdi wa Mashia atakuwa anaitwa Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Mnaona tofauti zilipokuwa? Mahdi wa Waislamu ndiye atakayebeba, atabeba nani? Atabeba jeshi, al-jeishu al-Aramram, atabeba jeshi kubwa kwenda kupigana jihad fi sabilillah na kupigana na Mayahudi na makafiri. Mahdi wa Mashia akija, Mahdi wa Mashia akija atakuja ili alipize kisasi kwa Abubakar na Umar. Yani akija Mahdi wa Mashia, Abubakar na Umar na Uthman watafufuliwa. Kisha huyu Mahdi na wengineo katika Ahlul Bait watalipiza kisasi kwa Abubakar na Umar na watamsulubu Abubakar. Sisi tumeelewana hapo? Watamsulubu kwa Abubakar kwenye mti mrefu ambao watu wa mashariki na magharibi wote wataona. Hiyo ndo kazi ya Mahdi ya Wakishia. Ama Mahdi wa Waislamu yeye atakuwa anapigana na Mayahudi, atapigana na makafiri. Mnaona tofauti hapo kati ya Mahdi wa Kiislamu na Mahdi wa nini? Na Mahdi wa Kishia. Kwa kuna tofauti nyingi. Kuna tofauti nyingi, na haya mengine tutakuja kuyasoma huko mbele, na riwaya zimethibiti kwao. Yani zamani, miaka ya nyuma au miaka 2006, miaka 2004 ilikuwa ni ngumu kupata vitabu vya Mashia. Lakini kwa sasa hivi walillahi alhamdu wal minna, vitabu vya Mashia vinapatikana. Wao wenyewe wanaviuza na sisi tunavinunua hata kama ni bei ghali. Na vingine tunashindwa kuvipata, tunavipata kwenye internet. Tumeelewana hapo? Na kuna vingine vitabu ambao wao wana maktabati wanakuwa wamevikusanya, tunavichukua humo humo na tunavisoma, tunajua itikadi zao. Kwa hiyo akija Shia akasema kwamba sisi hatusemi hivyo, tunaona ni yale yale tu ya uongo, ni yale yale tu ya uongo, kwa sababu Mashia huwa ni waongo. Hata Imamu Shafi radhiyallahu anhu alisema kwamba Mashia ni waongo, na alikuwa hakubali shahada ya Mashia, yani kubali ushahidi. Mtu akaenda mahakamani, ukifika kwenye kadhi, kadhi akiwa ni mshafi, anakuuliza wewe itikadi yako ni nani? Manhaji yako ni nani? Ukisema manhaji yangu mimi ni Shia, anasema wewe rudi, leta shahidi mwingine. Shia haifai, shida ya Shia hapana, abadan.
Kwa nini? Kwa sababu hum ashaddu nnasi kadhiban wazuran, wao wana uongo mkubwa. Ni nasi ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Bali kwenye majlisi yake Imam Shafi'i alikuwa hawataji mashia kwa kheri, alikuwa anawataja kwa ubaya, na ndio maana wao mashia pia wametukufurisha sisi mashafi. Ukiwaona mashafi wenzangu humu Tanzania humu, anajitokeza shekhe fulani, naona kwa cheo chake anasema mashia Waislamu. Wao mashia wenyewe wanakuambia wewe si Muislamu. Na huko mbele tutakuja kuona huko mashia wametofautiana kwamba sisi ambao sio mashia tukiingia motoni je tutatoka? Tumeelewana hapo? Lakini kauli ambayo ni mu'tamad kwa mashia, wamesema sisi ambao sio mashia tukiingia motoni hatutoki. Kwa nini? Kwa sababu wao mashia wana imani kama ya makhawariji. Makhawariji wao wanaona kama mtu akiingia motoni hatotoka. Kuna ile mambo ambayo yanaitwa mas'alatu murtakibil kabira. Mas'alatu murtakibil kabira. Makhawariji na Mu'tazila wametofautiana kwa hukumu ya murtakibul kabira hapa duniani. Murtakibul kabira ni nani, shekhe wangu? Murtakibul kabira ni yule anayefanya madhambi makubwa, madhambi ambayo yana haddi hapa duniani au adhabu akhira, au ndani yake yana laana. Yale madhambi ambayo Allah ameyakataza kwa kukata kwa nguvu, ala wajhi ta'dhim, kwa kuiadhimisha, kama zinaa, kula riba. Je, nikuulizeni, Muislamu anazini au hazini? Si kuna Muislamu ambaye anazini, shekhi wangu? Yupo Muislamu anazini, yupo Muislamu anakula riba, yuko Muislamu anaiba. Yote hayo ni madhambi makubwa. Sasa mtu huyo Muislamu ambaye anazini kwa mfano akafa bila kutubia, akitubia Allah anamsamehe. Ya Rabbi, mimi nimezini mara zote ambazo nimezini, na kuomba ya Rabbi unisamehe, mimi ni mja wako ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka anakusamehe. Na wewe ukifa kama huna madhambi mengine unakufa kabisa, hilo dhambi limeshafutwa khalasi. Limefutwa na nini? Na tauba. Umetubia, Allah amekufutia dhambi hilo. Dhambi lolote liwe kubwa litakavyokuwa, hata kama umeua watu wote duniani, ukitubia Allah anafanyaje? Allah anakusamehe shekhi wangu. Al-Khawarij na Al-Mu'tazila wao wanasema ama akifa mtu hali ya kuwa hajatubia. Makhawarij na Mu'tazila, wale makhawarij wanasema yule alipokuwa duniani hajatubia sio kafiri wala sio Muislamu. Ni nani? Wakasema huyu yuko baina almanzilatayn, yuko katikati, yani sio Muislamu na wala sio kafiri. Tayib. Na nyinyi makhawarij mnasemaje? Makhawarij wakasema huyu mtu ni kafiri moja kwa moja. Akifa je, mnasemaje nyinyi Mu'tazila, huyu bwana akifa ambaye amezini, amefanya zinaa, au amekula riba, au amesengenya, au amefanya kadha, yani madhambi makubwa, je akifa inakuwaje? Wale Mu'tazila na Khawarij wote wakakubaliana, wakasema huyo akifa anaingia motoni, na akiingia motoni hatoki. Sisi masalafi sasa, sisi masalafi hatusemi isipokuwa kwa dalili. Ndio kawaida ya masalafi, mashekhe wangu. Masalafi ni wanafuata Qur'an, masalafi wanafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafuata mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio masalafi. Ukisikia masalafi ndio hao, hayo mengine ya mtaani yaache. Masalafi ni hawa. Wao masalafi wakasema huyu akiwa duniani sio kafiri. Je, ni nani? Wakasema akiwa duniani huyu anakuwa ni Muislamu, lakini imani yake imepungua. Muslimun naqisul iman, ni Muislamu ambaye imani yake imepungua. Kwa nini? Kwa sababu imani, Mtume amesema al-imanu sab'un au sittatun wa sab'una wa bid'un wa sittuna shu'ba, bid'un wa sittuna shu'ba. Imani ina mafungu 60 na ina mafungu 60 na Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, kubwa ya imani ni kusema la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na ya chini yake, imatatul adha ani tariq, ni kuondoa maudhi njiani. Wal haya'u shu'batu min al iman, na haya ni sehemu katika imani. Ikakusanya mambo matatu, ikakusanya itikadi ya ahli sunna waliposema imani inakuwa kwa kauli, kama kusema la ilaha illa Allah, na imani inakuwa moyo wake, inakuwa kwa moyo kama haya. Haya ni jambo, ni matendo ya moyoni, lakini vile vile kuondoa uchafu katika nini? Katika njia, nayo ni katika imani. Kwa maana imani pia inakuwa kwa vitendo, lazima ufanye. Wakasema kwa huyo hiyo imani yake imepungua, kwa sababu imani inaongezeka kwa kumtii Allah na inapungua kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ni nani hao? Hao ni masalafi, mashekhe wangu. Wakasema imani imepungua. Kwa hiyo huyu kweli kazini, lakini imani yake iko bado, huyu ni Muislamu. Huyu ni mlevi, amekunywa pombe. Pamoja na kwamba amekunywa pombe, huyu ni Muislamu, lakini imani yake imepungua, kwa sababu maasi yanapunguza imani. Wakasema na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa mlevi hakumwambia umekufuru sema la ilaha illallah, abada. Mtume alimwambiaje? Alimpiga hadi ya kunywa pombe. Si ndio maana yake hiyo? Kwa maana ile hadi, ile fimbo aliyompiga inatoa hadisha yale makosa aliyofanya. Alipokuja yule mwanamke na yule mwanamme wakasema, ya Rasulullah, sisi tumefanya zinaa. Wakakiri wao wenyewe kwa nafsi zao kwamba sisi tumefanya zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawapiga fimbo, na yule aliyestahili kupigwa mawe mpaka akafa akampiga mawe akafa, na Mtume akawaswalia. Wangekuwa makafiri Mtume angewaswalia? Asingewaswalia alayhi salatu wasalam, ikiwa ni dalili kwamba hao ni Waislamu na wakazikwa kwenye makaburi ya Waislamu al-Baqi', ikiwa ni dalili ya kwamba hawa ni Waislamu na Mtume amewaswalia, kwa sababu huwezi kumswalia kafiri. Kwa hiyo tukawa sisi masalafi tupo katika haki. Je, nini hukumu yake? Hii ni hukumu ya duniani kwamba huyu ni Muislamu lakini imani yake imepungua. Je, akifa siku ya kiyama? Akifa siku ya kiyama, masalafi wakasema akifa siku ya kiyama au akiingizwa kaburini akishakufa, sisi hatusemi kwamba anaingia motoni au anaingia peponi, na wala hatuwezi kulisema kwa mtu yoyote anayekufa, hata kama tunamuona anaswali kila siku, anafunga kila siku, anaamka usiku anaswali, anafanya khair, hatusemi anaingia peponi. Mnasemaje? Tunasema akiwa ni mtu wa khairi, tunasema tunataraji anaingia peponi, lakini tunaogopea asije akaingia motoni, tunamwombea kwa Allah msamaha. Na akiwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya maasi, madhambi, alikuwa msanii, zinaa, na anaitangaza kama walivyokuwa wasanii wa sasa hivi. Utakuta wapo wasanii ni Waislamu, ni ndugu zetu Waislamu, ni ndugu zetu Waislamu, wanafanya zina na wanaitangaza. Utamsikia nimedeti na fulani, nimedeti na fulani, nimefanya kadha na kadha. Haifai kujitangaza kama umefanya maasi. Haifai ukafanya madhambi afu ukayatangaza kwa watu, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullu ummati muafan illa almujahidin, watu wote watasamehewa isipokuwa wale wanaodhihirisha maasi. Umefanya dhambi usiku, hakuna aliyekuona, Allah amekusitiri, unakuja vijiweni unaanza kuambia kwamba anapita dada fulani anasema huyu dada nimewahi kutembea naye, na yule nimewahi kutembea naye, na huyu nimewahi kutembea naye. Wewe hutosamehewa. Kama umewahi kulifanya hilo, muombe msamaha Allah tabaraka wa taala. Haifai kutangaza maasi, haifai kutangaza madhambi unayoyafanya au uliyoyafanya. Maadamu Allah amekusitiri, istiri nafsi yako. Sasa sisi ahlu sunna masalafi sisi, mtu akifa hata kama alikuwa anafanya madhambi mengi, yani kwa maana kwa lugha amekubuhu kwenye madhambi, madamu amekufa yeye ni Muislamu, hatusemi anaingia motoni. Tunasemaje? Tunasema huwa tahta almashia, yeye yuko chini ya utashi wa Allah. Allah akitaka kumuingiza motoni atamuingiza, na akitaka Allah tabaraka wa taala Atamsamehe. Na hata kama akiingia motoni hatokaa motoni milele, kwa sababu hakuna Muislamu yoyote ambaye atakaa motoni milele. Wanaokaa motoni milele ni wale ambao sio Waislamu, makafiri ndio watakaa motoni milele. Lakini mtu yoyote ambaye amekufa hamshirikishi Allah, ni Muislamu kabisa, haendi kwa waganga wa kishirikina, haendi kwa waganga wa kishirikina kwenda kuosha nyota, kuitakasa nyota, kuifanya siwe juu au kuifanyaje au wama ila dhalik, sio mshirikina. Hakuna Muislamu atakaa motoni milele. Muislamu siku ya Kiyama imma atasamehewa asiingie motoni kabisa, hata kama alikufa na makosa, wa imma kama Allah kwa uadilifu wake ataamua kwamba Muislamu sasa aingie motoni, ataingia, lakini kuna kipindi atafanyaje? Atatoka. Kama ilivyokuja katika hadithi katika Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha dakhala ahlul jannati aljannata, watakapokuwa wameingia watu wa peponi peponi, wa ahlun nari nara, na watu wa motoni watakapokuwa wameingia motoni, fayaqulu Allah, Allah atasema, yani kwa maana watu washakaa motoni hapo. Allah sasa anatangaza, anasema, akhriju minan nar man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, mtoeni motoni yoyote yule ambaye kwenye moyo wake kuna chembe ndogo ya imani. Yoyote ambaye ana chembe ndogo, yani kitu ambacho, yani ile imani yake ni kama vile kitu ambacho hakionekani isipokuwa kupitia katika mwanga wa jua. Yani kwa mfano ule mwanga ule unapokuwa unaingia katika dirisha, wewe uko ndani, sasa kuna mwanga unaingia ndani, unakuwa unaona vile vivumbi vidogo vidogo vile. Sasa mtu ana imani kama kile kivumbi kidogo, au ana imani kama vile mdudu chungu, au kitu kidogo kuliko hata mdudu chungu. Allah anasema muondoeni motoni. Hamna Muislamu atakaa motoni, shekhi wangu. Wanaokaa motoni milele ni makafiri. Na hii ndio ni'matul Islam, kama mtu akiwa Muislamu hutokaa motoni milele, shekhi. Kikubwa tusimshirikishe Allah. Wafanya biashara msimshirikishe Allah kwenye biashara yenu. Wafanya kazi msimshirikishe Allah kwenye kazi zenu. Wakulima, wanasiasa, mtu awe na Allah tabaraka wa taala, asimame na Allah. Ukisimama na Allah huna shiriki yoyote, mahirizi yote weka pembeni. Wewe siku ya kiyama uwe na madhambi, uwe na madhambi yanaanzia chini hapa mpaka juu, mpaka juu, makontena yamepangwa ya madhambi, basi hutoingia, hutokuja kukaa motoni, Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yabna Adam, ewe mwanadamu, yabna Adam, ewe mwanadamu, law laqitani biqurabil ardi khataya, lau kama utakutana na mimi kwa ujazo wa madhambi, biqurabil ardhi, kwa ujazo wa ardhi madhambi, yani ardhi kuanzia chini mpaka juu. Law laqitani biqurabil ardi khataya, lau kama utakutana na mimi kwa ujazo wa madhambi, yani madhambi yanaanzia ardhini mpaka juu. Thumma laqitani la tushriku bi shay'an, kisha ukakutana na mimi hali ya kuwa hunishirikishe na kitu chochote. Nini faida yake? La ataituka biqurabiha maghfira, nitakupa ujazo wake maghfira. Allahu akbar. Hii ni fathu kubwa kwa Muislamu. Hamna Muislamu yoyote, shekhe wangu, atakayekaa motoni milele, hayupo. Watakaokaa motoni milele ni makafiri. Ama Muislamu, hakuna Muislamu yoyote, hata ukiingia hivyo siku utatoka. Na huu ndio msimamo wa salafu salih. Sasa hapo nikupe faida ndugu yangu Muislamu, wale wanaosema mawahabi wanawakufurisha watu na kuwatia motoni, wapi hapo? Wapi? Situngeanza na hao, situngeanza na hao tukasema mlevi motoni, lakini hatusemi mlevi motoni sisi. Sisi masalafi tunasema mlevi akifa hajatubia na ulevi wake, akifa siku ya kiyama atakuwa chini ya utashi wa Allah. Allah akitaka atamuingiza motoni, akitaka atamsamehe. Mzinifu hatusemi sisi mzinifu motoni, sisi masalafi hatusemi hivyo. Akifa na zina yake, hata kama amekufa hali ya kuwa anafanya zinaa, Amekufa kamlalia mwanamke na mwanamke kalaliwa na mwanamume. Wamekufa wote wanafanya. Sisi masalafi tukiulizwa tunasema kwamba wamekufa katika hali ambayo ni mbaya na hii ni suul khatima, lakini je, wataingia motoni? Hatusemi kwamba wataingia motoni. Tunasemaje sisi masalafi? Tunasema wao watakuwa chini ya utashi wa Allah. Yeye Allah akitaka atawaadhibu na akitaka atafanyaje ikhwata? Atawasamehe. Na hata kama wakiingia motoni, madamu wao ni Waislamu, ipo siku watafanyaje? Watatoka. Lakini ukija kwa makhawarij, ukija kwa Mu'tazila, wao wanakwambiaje? Moja kwa moja anaingia motoni na wala hatatoka. Manhaji ya salaf, mtu ukiwa salaf unakuwa na rahma. Mtu ukiwa salaf unakuwa na rahma, unakuwa watu unawatakia kheri. Kwa hiyo usichukue ule uvumi wakawa masalafu wanakufurisha watu. Hapana, njoo kwenye durusu za manhaji as-salafi, njoo kwenye misikiti ya masalafi upate ladha, usome Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usome athari zilizoachwa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usome Uislamu wenyewe waliotuachia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuupata isipokuwa katika vikao ambavyo wako nayo watu ambao wanajirasimisha na hii manhaj ya salaf as-salih. Huwezi kulipata hilo. Kwa hiyo ikawa hali ni hiyo kwamba wao mashia, kwa sababu hii tumetokea katika hiyo nukta, wao mashia wanasema kwamba sisi mashafi wale mahambali na wale ambao katika madhhabi ya Imam Malik na wale walio katika madhhabi ya Abu Hanifa, wote hawa wataingia motoni. Wote wataingia motoni. Kwa nini? Kwa nini sisi mashafi tutaingia motoni? Wanasema tunaingia motoni kwa sababu tumemfuata Imam Shafi'i. Kwa nini mahambali wataingia motoni? Kwa sababu wamemfuata Imam Ahmad. Kwa nini mahanafi wataingia motoni? Kwa sababu wamemfuata Abu Hanifa. Kwa nini hawa malikia wataingia motoni? Kwa sababu wamemfuata Imam Malik. Lau kama nyinyi mngekuwa nyie mashafi'i na mahambali na mahanafi na malikia, mngekuwa kweli ni wapenzi wa Ahlul Bait na kwamba hakan mtaingia peponi, mngekuwa mashia. Lakini kwa kuwa nyie sio mashia, hamwezi kuingia katika nini? Hamwezi kuingia peponi. Sisi tumefahamiana na mashaikh. Kwa hiyo yale ambayo anakuwa anasema kina Jalala, ile inaitwa danganya toto. Ile ni danganya toto. Naona kwa sababu wale ni waongo. Wanadanganya, waongo kubwa, wanatumia uongo kwa lengo la kuwavutia watu kwenye ushia. Waongo. Wasanii wale. Tumeelewana hapo? Lakini kwa sababu tunasoma vitabu vyao tuko navyo, walillahi alhamdu wal minna, tukifika katika lile eneo la kuthibitisha kwamba wao wanatukufundisha sisi, tutakuja kusoma riwaya pamoja na kwamba zile riwaya nyingine tumewahi kuzisoma katika darasa zetu. Naam, kwa huu muda ambao umebakia, tufanye muraja kidogo au tuzungumzie kidogo masala mazima ya الاحتفال بذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم, kwa sababu hapa tumeingia katika mausim ambao mara nyingi watu wengi huwa wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo naonelea kwamba kwa hapa tulipofika, ngoja tu tie neno kwamba kwa nini sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa salafiyun hatusherekei maulidi. Tutengeneze swali kama hilo. Yani kwa nini sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa as-salafiyun hatusherekei mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Sisi masalafi Ahlus Sunna hatusherekei mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu haijathibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alishirikia mazazi yake. Na kila jambo lolote ambalo halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika dini hii haifai kulifanya. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alitukataza kuzusha, alla na'budu Allah illa bima shara'ahu Allah wa rasuluhu, tusimwabudu Allah isipokuwa kwa yale aliyoweka Allah mwenyewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tukiangalia katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuti neno kwamba inafaa kwa Waislamu katika wajihi wa wajibu au mustahab, kwamba ima ni sunna au ni wajibu kwamba sisi kushirikia mazazi ya Mtume. Hatujaambiwa hivyo, na wala hatujaambiwa kwamba ni mubah, kwamba mpaka labda tuseme kwamba kushirikia mazazi ya Mtume inafaa katika wajihi wa ibaha au katika wajihi wa alistihbab au katika wajihi wa alwujub. Hatuyakuti katika Qur'an wala sunna za Bwana Mtume sallam. Na Mtume ametukataza bid'a alayhi salatu wasalam aliposema, fa alaykum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na sunna za makhalifa wangu waongofu ambao watakuwa baada yangu. Tukiangalia kwenye sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo ambalo linatuelekeza kusherehekea maulidi. Na tukiangalia katika sunna za khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di nabii sallallahu alaihi wasallam, hatukuti kuna kitu kinatuambia kwamba tusherekee maulidi, bali tunakuta kwamba iyyakum wa muhdathatil umur, tunakutana kwamba ole wenu, ole wenu, tahadharini na mambo yenye kuzuka. Na hii al-maulid ni jambo ambalo limezuka baada ya karne bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusherehekea maulid, al-khulafa ar-rashidun hawakusherehekea maulidi. Lakini si hivyo tu, al-a'immatu al-arba'a al-muttaba' hawakusherehekea maulidi. Al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idrisa, al-Imam al-Hanbali Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani, al-Imam Malik ibn Anas Imam Dar al-Hijra, al-Imam Nu'man bin Thabit Abu Hanifa, wote hawa hawakushirikia maulidi. Hakuna hata mmoja aliyeshirikia maulidi. Tunakuta masahaba wanatuambia, akina Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu anatuambia, kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha fa innal awwala lam yatruk lil-akhir maqala. Kila ibada ambayo hawaifanyi masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyinyi msifanye. Hakika watu wa mwanzo hawakuachia wale wanaokuja baada yao maneno au kitu chochote. Kwa ibada na mfumo mzima wa Uislamu tayari upo ndani ya Qur'an, upo ndani ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi kazi yetu ni kupokea na kufanyia kazi, lakini haifai kuzusha mambo ambayo hayapo kwenye Qur'an wala hayapo kwenye hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si katika mafundisho ya masahaba tukayafanya abadan, haifai. Na maulidi hatuikuti kwenye Qur'ani na wala hatuikuti katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatukuti masala kama hayo. Hii ndiyo sababu inayotupelekea sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa kwamba hatusherekei maulidi. Lakini pia ayuha al-ikhwa, siku moja alikuja Myahudi katika zama za Khalifatul Mu'minin Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Alikuja Myahudi mmoja akamwambia Umar, na hii athari inapatikana katika Sahih Bukhari katika kitabu al-Iman. Akamwambia Umar akasema, ya Amira al-Mu'minin, ayatun fi kitabillahi Law annaha ma'ashara al-yahudi nazalat latakhadhna dhalika al-yawma 'idan. Yule Myahudi anamwambia Umar radhiyallahu anhu, anasema ewe Amirul Mu'minin, kuna aya kwenye Qur'ani, kwenye kitabu chako chenu, lau kama aya hiyo ingeteremka kwetu sisi Mayahudi, basi sisi siku hiyo iliyoteremka hiyo aya tungefanya sherehe. Siku ambayo hiyo aya imeteremka sisi tungefanya sherehe. Ingekuwa hiyo aya imeteremka kwenye kitabu chetu sisi Mayahudi, ingeteremka kwenye Taurati. Umar radhiyallahu anhu akamuuliza ni aya gani? Akasema kwamba ni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Akasema aya hii al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kwamba huu Uislamu ni dini. Kwa maana hii aya imekuja kubainisha ukamilifu wa Uislamu, ndiye iliyokuja kutimiza Uislamu. Sisi tungejalia kwamba kuna sherehe ya kukamilika dini. Umar alimwambia vipi? Alimwambia naam, qad alimna hadhihi al-aya wal makana alladhi nazalat wal yawm alladhi nazalat. Sisi hii aya tumeijua na sehemu pia tumeifahamu ambayo imeteremka aya hii. Imeteremka siku ya Ijumaa, imeteremka sehemu ya Arafa, na imeteremka tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 10. Yote hivyo tumejua, lakini hatusherekei. Hatusherekei. Hadha huwa taqdirul kalam. Hatusherekei. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Makka aliwakuta Ansar, wale watu wa Madina walikuwa na Idi wanasherekea. Walikuwa na Idi na sherehe zao wanasherekea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah amekubadilishieni bora ya sherehe hizi ambazo mnazifanya. Allah amekubadilishieni sherehe. Ni zipi alizokubadilishieni? Amekupeni Eidul Fitri na Eid madha? Eid al-Adha. Idi kubwa na Idi ndogo ndizo Idi ambazo mmepewa nyinyi. Mambo ya birthday hakuna. Hakuna birthday ya Mtume wala birthday yako hakuna. Sisi sherehe zetu Ahlul Islam ambazo Mtume ametuambia, aliwaambia hao Ansar, sherehe zetu ni mbili, ni sherehe ya Idi kubwa na Idi ndogo, Idi al-Adha wa Idi madha al-Fitr. Idi mbili shekh wangu ndizo ambazo tumepewa na Allah tabaraka wa taala, ndizo ambazo tumebadilishiwa, tumepewa. Hakuna mambo ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema hapana, si kwamba kila anachokiacha Mtume, yani ambacho Mtume hakukifanya, kwamba sisi haifai kutokifanya. Tunasema naam, imegawanyika sehemu tatu. Masakata anhu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo Mtume aliacha hakuyafanya yamegawanyika sehemu tatu. Kuna yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyafanya kwa sababu hakuyafanya kwa sababu ya kizuizi. Sakata anha liwujudi mani'in, aliacha hakuyafanya kwa sababu kuna kitu kilimzuia. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasalisha salatu tarawih, alikuwa anawasalisha salatu tarawih, akawasalisha siku ya kwanza, siku nyingine, siku nyingine. Baadaye Mtume akaogopa hii salatu tarawih inaweza kufaradhishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hapana, asije. Kwa wao walipokuja Raitum kaifa ya mashaikh, wao walipokuja wakabaki wanamsubiri Mtume. Mtume baadaye akatokea akamwambia, sikuja, nimewaona. Si kwamba mimi kutokuja kwamba labda sijawaona, nimekuoneni, lakini mimi nimeona tusiendelee ili salatu tarawih isije kalazimishwa juu yenu. Mtume alikuwa hapendi umma wake upate uzito. Kwa hiyo Mtume akawa ameacha kuwasalisha salatu tarawih, kila mmoja akawa anasali kivyake na mwingine anaenda kulala. Ilipokuja zama za Faruqul Umma, Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu alipoona watu wanaswali furada msikitini, kila mmoja anaswali tarawih peke yake, akawakusanya watu wote wakawa chini ya imamu mmoja, Ubay ibn Ka'b na mwenzake Sayyidul Qurra Ubay ibn Ka'b. Akaambia, wakawa wanaswali salatu tarawih. Watu wakamwambia, ya Umar, kwa nini unafanya jambo ambalo Mtume aliliacha? Umar akamwambia, naam, nalifanya hili jambo Mtume aliliacha, lakini kwa sababu Mtume aliogopea. Aliogopea nini? Kwamba tutakuja kufaradhishiwa tarawehe, na sasa hivi Mtume ashakufa, hakuna wahi. Kwa hiyo hakuna wahi utakaoteremka kusema kwamba tarawehe kuanzia leo ni wajibu, hamna. Hata mtu aote usingizini aone kwamba tarawehe ni wajibu, hamna, kwa sababu dini haichukuliwi kwenye ndoto. Dini haichukuliwi kwenye ndoto. Dini inachukuliwa kwenye Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo kile kizuizi baada ya kuondoka, ikawa sasa watu wanaswali salatu tarawih. Kwa hiyo ma sakata anhu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma wujudi mani'in, pamoja na kuwepo kizuizi, fayajuzu fi'luhu inda zawali al-mani', itafaa kuyafanya kizuizi kikiondoka. Kwa hiyo kilipoondoka kizuizi, nao ni katika wahi, ikawa masahaba wamefanya. Mfano mwingine katika hilo, Al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitamani Al-Kaaba aivunje. Alitamani aivunje Al-Kaaba alayhi salatu wasalam. Kwa sababu Al-Kaaba asili yake alivyoijenga Ibrahim ilijengwa kwa duara. Ilikuwa ni duara ile Al-Kaaba, ina mlango wa kutoka na kuingia. Walipokuja Makuraish baada ya kuona Al-Kaaba ina crack na inapasuka pasuka, wakaivunja, wakakusanya mali, wakachanga changa, wakaijenga Al-Kaaba, mali ikaishia, mali ya halali ikawa imeisha. Kwa sababu katika ile Al-Kaaba hakuweka mali ya haramu. Ilipoisha ile mali, wakaona kwamba sasa Al-Kaaba inawashinda, ikabidi waijenge kwa pembe nne, kisha waashirie kwamba Al-Kaaba inaishia hapa. Na ndio mnaona mashehe wangu, ukiwa unaangalia kwenye YouTube au kwenye TV, unaiona Al-Kaaba ni pembe nne, alafu kule upande wa kaskazini tuseme hivyo, ambayo inaitwa Ar-Ruknul Iraqi, tumeelewana hapo, utakuta upande mmoja kuna kiduara lakini hakijaisha. Kuna kiduara fulani hivi wanakiita Hijru Ismail, hakijaisha, kina taataa hizi. Ile Al-Kaaba ilikuwa inaishia huko, lakini ikiwa ni mduara. Tumefahamiana mashaikh, Al-Kaaba ilikuwa inafika kule. Kwa hiyo Mtume akatamani kwamba aivunje Al-Kaaba aijenge kama vile alivyokuwa ameijenga Nabiiullah Ibrahim. Lakini Mtume akaogopea kwamba Makureishi watasema, muone Muhammad alayhi salatu wasalam anaanza kuvunja Kaaba aijenge mwenyewe ionekane kadha na kadha kadha na kadha. Mtume akaogopa kwamba kwa sababu hawa bado imani zao hazijawa na nguvu, sio kawi, wasije wakartadi kwa sababu eti umeivunja Kaaba na kunini na kuijenga, bora tuiache basi khalas. Kile kizuizi kilipoondoka, watu wakawa na imani na lile lilokuwa naliogopia Mtume likaondoka. Akaja Abdullah ibn Zubair katika utawala wake akaivunja Kaaba akaijenga kama alivyokuwa ameijenga Nabiiullah Ibrahim. Lakini kwa sababu ya mambo ya siasa, baada ya kuondolewa katika ule utawala, wakaivunja kina Yusuf ibn Hajjaj, wakawa wameirudishia kama vile ilivyokuwa mwanzo.
Kwa hiyo kizuizi kikiondoka, kulifanya lile ambalo ulitakiwa kulifanya, ambalo ulishindwa kulifanya kwa sababu ya kizuizi, kikiondoka kizuizi, kulifanya inakuwa ni sunna. Mfano wake ni kama salatu tarawih na hii sala na nini al-Kaaba. Kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha. Kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha, sababu ya kuyaacha ilikuwepo, lakini Mtume aliacha. Ukiyafanya inakuwa ni bid'a. Na hilo jambo sababu yake zama za Mtume lilikuwepo, na sababu ya kupelekea kufanya ilikuwepo. Mtume alifanya, hakufanya. Kwa ukifanya wewe kwa sababu hiyo hiyo, hii inakuwa ni bid'a. Mfano wake ni kama mazazi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, kusherehekea mazazi. Sababu ya kusherehekea mazazi ilikuwepo? Naam, ilikuwepo. Kwa nini? Ni kusherehekea mazazi ya Mtume kwa sababu kazaliwa, ni kumswalia Mtume, ni kutaja mazuri ya Mtume, ni kusoma sira yake. Si ndio maana yake hiyo? Kusoma sira yake, ni kumtangaza Mtume. Yote haya yalikuwepo, sababu zote zilikuwepo. Mtume alifanya, Mtume hakufanya. Masahabu walifanya, masahabu hakufanya. Sababu ipo lakini hakufanya. Aimmatul arba'a, maimamu wanne walifanya, hawajafanya. Imamu Shafi hakufanya, Imamu Malik hakufanya, Imamu Ahmad hakufanya, Imamu Abu Hanifa hakufanya. Sababu zote hizo zilikuwepo, hawakufanya. Sababu ambayo unahitaji sasa kwamba tunasherehekea Maulid na mazazi ya Mtume ili tumtangaze Mtume duniani, tuonyeshe mahaba ya kumpenda Mtume, tumswalie Mtume, tutoe sadaka, tuwasaidie mayatima, sababu yoyote tutakayoileta hapo, zote hizo sababu zilikuwepo na Mtume hakufanya, na masahaba hawakufanya, na sadatu tabi'in hawakufanya, na maimamu wanne hawakufanya, na as-salafu salih wote hawakufanya. Wewe ukija ukafanya ni bid'a. Kwa mfano, niwape mfano mashekhe wangu. Kwa mfano salatul Eid, tujalie kesho ni siku ya Eid, iwe ni Eid ya kuchinja au iwe ni Eid al-Fitr. Tulipofika pale kwenye musalla wa Eid au msikitini, sisi Mashafii bora ya Eid ni kuiswalia msikitini, sisi Mashafii. Sasa mtu akasimama siku ya Eid akaadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Tumeelewana hapo? Adhana kama hizo adhana, takbira zikaendelea, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahil hamd. Tumeelewana mashekhe wangu? Hawa wanapiga takbira, mara imamu anakaribia kuingia msikitini au kuingia kwenye musalla, akasimama muadhini hapa akakimu Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la. Mnaisemaje hiyo? Mnaisemaje hiyo? Ina ubaya gani? Yani ina ubaya gani kukimu kwa ajili ya salatul Eid, lakini hatukimu kwenye salatul Eid kwa sababu Mtume hakukimu. Sababu ya kukimu ilikuwepo? Naam, ilikuwepo, na Mtume hakukimu. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kukimu kwenye salatul Eid. Kwa hiyo hata hapa kwenye mazazi ya Mtume sababu zote hizo za kumswalia, za kumpenda, zote zilikuwepo, na Mtume hakusherekea, na masahaba zake hawakusherekea, na maimamu wakubwa hawakusherekea. Wewe ukija ukasherekea, hiyo ni bid'a. Kwa hiyo sisi hatusherekei mazazi ya Mtume. Kwa nini? Kwa sababu haipo kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna, haipo. Kwa mfano mathalan, akatokea mtu amefariki, akatokea ndugu yetu Muislamu hapa mtaani kwenye mitaa yetu hii ya Tandika, amefariki Muislamu, imeletwa jeneza msikitini hapa, tukaja kuswalia. Tuanze kuswalia jeneza au kwanza tuanze kuswali? Hapana, tuanze kuswali kwanza. Tukaswali, tukamaliza kuswali, tukaileta jeneza hapa mbele. Tukamsikia mtu akasema as-salatu jamia, as-salatu jamia. Mnaisemaje hiyo?
Mnaisemaje mashekhe? Imekaa sawa? As-salatu jami'a au akakim, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la, mnaisemaje? Kwa nini? Kwa sababu hatufanyi hivyo kwa sababu mtume hakufanya. Mtu akija kusema hapana tunakimu kwa sababu hii ni swala ya mwisho ya maiti, tunasema sababu hiyo ilikuwepo lakini mtume hakufanya. Katika sehemu nyingine kuna yale ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyafanya, yani sakata anha, mtume hakuyafanya. Kwa nini? Hakukuwa na kizuizi na wala hakuna sababu iliyopelekea mtume kufanya. Kwa hiyo ikitokea sababu ikawa imepatikana, hapo maulama wa zama hizo wanajitahidi. Hayo masala inaitwa mas'alatu nawazil. Inaitwa mas'alatu madhi ya ikhwa? An-nawazil ni mambo mapya ambayo hayakuwepo zama za mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona figo inafeli, Allah tuepushe na awasalimishe Waislamu wote na maradhi. Figo ya ndugu yetu Muislamu inafeli, nini hukumu? Nimpe zawadi, nimpe ndugu yangu, nijitolee kiungo, nimpe figo moja yeye Muislamu mwenzangu. Tumefahamiana hapo? Nini hukumu yake? Mambo ambayo zama za mtume hayakuwepo. Auladul anabib, wale watoto ambao wanazaliwa, wale wanazalikana, wale ambao wanawazalisha kwenye chupa na kuwapandikiza, nini hukumu yake? Ni masala ambayo hayakuwepo zama za bwana mtume. Tumefahamiana ya mashaikh ambao kwa sasa hivi yapo, maulama wanayatolea hukumu, wanajitahidi, wanayatolea hukumu, wanatuambia ni halali au ni haramu. Kwa hiyo mtu kusema kwamba jambo hili halikuwepo zama za bwana mtume, kwa hiyo halina hukumu, la. Mambo ambayo mtume yani sakata anha, hakuyafanya, imma yalikuwa na sababu lakini ikapatikana kizuizi, imma yalikuwa na sababu mtume akayafanya kwa sababu hiyo na sisi tunafanya, lakini yalikuwa na sababu mtume hakufanya na sisi hatutakiwi kufanya. Imma haikupatikana sababu ambayo ilimpelekea mtume kufanya, ikapatikana katika zama zetu. Kwa tunafanya hatufanyi, tunarudi kwa maulama, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa tunarudi hapo na sisi ndio tunafanya. Miongoni mwa adilla kwa nini hatusherekei, kwa nini hatusherekei, kuna masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajma as-sahaba ala tarki al-ihtifal bil maulid. Masahabu wamekubaliana kuacha kusherekea maulidi, na ndio maana hatuoni kama walisherekea. Ijma' inakuwa kwa kauli, kwa kusema. Ijma' inakuwa katika kitendo kufanya. Ijma' inakuwa pia katika kuacha. Na haya wanayasema katika vitabu vya usulul fiqh, kama alivyonukuu hilo Abul Husayn Al-Basri, yani sio Al-Hasan Al-Basri, huyu ni Abul Husayn Al-Basri, ameelekeza hivyo katika usulul fiqh. Lakini vile vile al-Imam Abu al-Khattab katika At-Tamhid, na yeye pia akaleta hiyo taarifu ya kama ijma' inakuwa bil fi'l na bil qawl na bimadha bitarki. Kwa hiyo as-sahaba, masahaba na maimamu a'immatu salaf walikubaliana juu ya kutosherekea al-maulid. Walisherekea walima, walimatul urs, mtu akiwa na harusi wanasherekea. Mtoto akizaliwa wanasherekea aqiqa, wanachinja mbuzi, mbuzi mmoja au mbuzi wawili. Tumeelewana hapo? Yote hao walisherekea. Walikuwa wakisherekea ayyamul Eid, masiku ya Eid wanasherekea ile michezo ya ushujaa, kurusha mishare. Walikuwa wanasherekea mambo kama hayo, lakini hawakusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati mazazi ya Mtume ni bora kuliko hayo yote. Hawakuyasherekea, ikiwa ni dalili ya kwamba kwa kuyaacha haya mazazi ya Mtume kuyasherekea na kusherekea aqiqa, Kusherehekea harusi, kusherehekea michezo ya vita wa maila dhalika siku ya Eid. Hii ni dalili ya kwamba mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio sheria na wala sio sunna na wala haimo katika Uislamu kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo haipo. Nadhani tumeelewana vizuri. Hiyo inaitwa as-sunnatu at-tarkiya. Wakasema wanaosherehekea wakastadili na aya katika surati Yunus. Katika surati Yunus, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema kwa fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehema yake, kwa hilo furahieni, sherekeeni, ni bora ya mambo ambayo mnakusanyika katika mambo ya dunia. Yani katika mambo ambayo huwa mnakusanyikia, basi hilo ni bora kukusanyikia. Wakasema fadla ya Allah na rehema zake hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa tusherekee. Tujalie ni hivyo kwamba mradi wa rehma au fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mradi wa hii aya inamzungumzia Mtume. Tunarudi kwamba je, hii aya hii qul bi fadlillahi, Mtume aliitafsiri au haikuitafsiri? Kwa sababu Mtume aliwatafsiria Qur'ani masahaba, aliwafundisha kila kitu, kama alivyosema Al-Hafidh As-Suyuti rahimahullah ta'ala. Al-Hafidh As-Suyuti ameelezea kwamba Mtume aliwasomesha masahaba kila kitu, kila kitu. Aliwasomesha Qur'ani kwa kuisoma, akawasomesha Qur'ani ile maana yake, na wao wakafanyia kazi. Fakana yuallimuhum 10 ayati, alikuwa anawafundisha aya 10 10, la yatajawazuhun, walikuwa hawazivuki hizo aya 10, hatta ya'lamu ma fihinna min al-ilmi wal-amal, mpaka wajue mambo ambayo yanapatikana katika hizo aya katika elimu na matendo. Na masahaba wao wakisema kwamba ta'allamna minan nabii sallallahu alayhi wasallama al-ilma wal-amala jami'a, sisi tumesoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam elimu na matendo yote. Tunakuja kwa hiyo, je, masahaba walipoisoma hiyo maulidi kwenye hiyo aya, kwa nini hawakuifanya? Kwa nini hawakuifanya? Hii ni dalili ya kwamba masahaba hiyo aya walipoisoma hawakusoma maulidi, na hiyo furaha walioisoma na kule kukusanyika bora ya mambo ambayo wanakusanyikia na furaha wanayofurahikia, hawakufurahikia kwamba wanafurahikia kwa namna hiyo, kwamba wanakaa kwa kila mwaka mara moja au mara mbili au maila dhalika kuanza kusoma maulidi. Hilo silo walilolisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau kama wangelisoma kwa Mtume maswahaba hilo, basi wangelifanya, kwa sababu maswahaba walikuwa wanafanya kila kitu. Mtume anawafundisha aya 10, wanazijua na wanazifanyia kazi. Anawafundisha 10 nyingine, wanazijua na wanazifanyia kazi. Wamefanyia kazi mambo mengine, hii maulidi hawajaifanyia kazi na wala hawajaisema. Na huko wakatuambia kwamba kila ibada ambayo sisi hatujaifanya msiifanye, na tukawaona wao hawajafanya ibada ya kushirikia maulidi, tukajua kwamba maulidi si katika yale ambayo wao maswahaba waliyasoma na si katika yale ambayo maswahaba waliyafanyia kazi. Wakasema wanasoma maulidi kwamba wao masahaba wanajua hawakusoma maulidi pamoja na umuhimu wake, hawakuisoma maulidi pamoja na umuhimu wake, kwa sababu wao walikuwa wanashughulika na jihadi, kufungua nchi ambazo zilikuwa bado hazijaingia katika Uislamu. Na hata baada ya hapo wakawa wanaandika vitabu vya hadithi, wanakusanya hadithi, wanakusanya fiqhi, wanafanya kadha na kadha. Jawabu lake ni kwamba hapana, sio kweli. Iweje washerekee maulidi? Iweje washerekee maulidi na ubora wake? Washerekee hakika, washerekee harusi mpaka na kupamba wanapamba, kama ilivyokuja hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim. Walikuwa wanapamba masahaba mpaka siku moja wanawake wamepamba vile ambavyo haitakiwi. Akaja Abu Ayyub al-Ansari akawakemea wale wanawake walikuwa wamepamba.
Zile maeneo, akasema hivi mlivyopamba sivyo, Mtume amekataza hivi. Akawakosoa, akawarekebisha, haifai kupamba hivi. Kwa maana hata kupamba pamoja na zile kwenda kwenye jihadi, si kama wao walikuwa hawapati muda wa kusherekea, walikuwa wanasherekea. Yupo mmoja katika wanawake wa Mtume sallam ambaye Mtume alimuoa, anatoka kwenye jihadi akaoa alayhi salatu wasalam, na akafanya walima. Iweje, kwa nini wasifanye hata mazazi ya Mtume sallam wala hata mara moja? Kwa hiyo hii inakufa, haipo hiyo. Kwa hiyo dalili zote ambazo wamezitaja bado tunawaambia kwamba hizo dalili masahaba walizisoma, na watu wa hadithi, wanachuoni waliojua science ya hadithi na science ya fiqh, vyote hivi walivifahamu, lakini pamoja na hapo bado hawakushirikia maulidi. Wahum kanu ashadda an-nas ittiba'an linnabii sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa ni zaidi ya watu katika kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallam. Walikuwa na ghairi ya dini, bado wangeshirikia maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao walikuwa wanampenda sana Mtume. Leo hii ya ikhwata, unaweza ukakaa nyumbani kwako shekhe, ukajitazama wewe na familia yako, kuanzia kwa babu yako mpaka kwako wewe mwenyewe na kuendelea, ukaangalia kwamba hivi wewe umewahi kuitumikia dini kivipi? Yani ukaangalia namna gani wewe, ukapiga mahesabu ya michango na nguvu uliyokuwa nayo, kwamba hii dini ya Allah umewahi kuipeleka vipi, na yale mapenzi uliyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam vile unavyompenda, hii dini yako umeisogeza vipi? Kwa sababu kila mmoja anaamrishwa lazima dini ya Allah aisogeze mbele. Kila mmoja anaamrishwa hivyo, lazima apambane. Zama za Mtume watu walikuwa wanapambana, mtu mpaka hana cha kutoa anakuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, msafara wa vita unaenda, ya Rasulullah, naomba na mimi niende. Mtume anamwambia sina kipando cha kubeba, usafiri wa kubeba haupo. Mtu anarudi analia, hajatoa, lakini alitaka atoe nguvu yake. Lakini wewe inawezekana unaishi katika mazingira ambayo una uwezo wa kutoa nguvu, na una uwezo wa kutoa mali uliyokuwa nayo na vitu ambavyo umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale masahaba walikuwa wanatoa wao, walikuwa wanatoa mali zao na walikuwa wanatoa nguvu zao, wanashiriki katika mambo ya kheri. Masahaba walikuwa wanafanya hivyo. Ukiangalia katika vita ya Tabuk, ukiangalia katika masala mazima ya pale, zile juhudi za pale Madina, utakuta masahaba wote walikuwa wanajitoa wakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe fikiria hata siku moja mathalan inatokea pale kwako inajengwa madrasa, wewe unaangalia pembeni, wakijenga tu tutaleta vijana watakuja kusoma. Kwa hiyo unakuta kama kuanzia kwa babu yako, unaona babu yako hana historia ya kufanya lolote, hakuwahi kujenga madrasa wala kushiriki. Ukiangalia kwa baba yako mzazi hajawahi kushiriki hata kujenga msikiti au kununua hata msahafu au zile juzuu kwa lengo la kusoma watoto wa madrasa, hajawahi. Sasa unabakia we mwenyewe, sasa unasemaje? Malladhi taquluhu? Utabakia katika ile mizozo ya kuangalia kama fulani hafai, fulani anafaa, au kusengenya au ma ila dhalika. Angalia masahaba kwenye vita ya Uhud, walikuwa na mapenzi mazito ya Mtume, wametoa mali yao na wametoa nafsi zao pale walipojua washirikina kama Mtume yuko sehemu fulani. Washirikina walipojua kama Mtume yuko sehemu fulani, ile mikuki na mishale ikawa inarushwa pale. Ma alladhi fa'alahu sahaba, masahaba walifanya nini? Masahaba Mtume walimweka katikati ya wao, wakainamisha migongo yao, kwa maana ile mikuki na mishale ikija inatua kwenye migongo ya masahaba, inatua. Hawa masahaba wanakufa, wanaingia wengine, wanakufa, wanaingia wengine, wanakufa, mpaka kuna baadhi ya mikuki na mishale ambayo ilifikia ikampasua Mtume kichwa, yani kwa maana usoni, sehemu ya usoni, na ikawa Imemvunja, imemtoa meno yake alayhi salatu wasalam. Masahaba walikuwa wanatoa mali na alikuwa anatoa nafsi. Fakiri fi nafsik. Leo hii mathalan katika masala haya ambayo tulikuwa tunazungumza, itasema kwamba mtu mwenye kutoa punje moja ya mchele atapata sio wanawake wangapi. Haya ni mambo ambayo ni hizi zinaitwa asatirul awwalin, ni ngano za kale, hayapo. Lakini kuna mambo ambayo wewe hata wewe Muislamu ukitoa unajua kwamba mimi sadaka yangu hapa imefika, na sadaka yako hata kama ni ndogo itaendelea. Sadaka yangu itaendelea mpaka hilo jambo liondoke. Na kwa maisha ambayo tunaishi sasa halitaondoka. Kwa mfano ije serikali iseme kwamba wana mathala tunajenga msikiti. Kwa mfano hapa tunataka tupanue msikiti wetu. Imetokea hapa serikali ikasema tunataka tuweke mradi fulani, kwa hiyo wananchi inatakiwa muhame na msikiti unatakiwa uhame. Wewe sadaka yako itabakia. Kwa nini? Kwa sababu msikiti utafidiwa. Alisa kadhalikum? Kwa sadaka yako itakuwa iko pale pale. Ndio hayo masala niwape kisa katika vita ya Badr, hata kama tunachelewa kidogo. Katika vita ya Badri Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Abu Bakari wanazunguka, akawatuma maswahaba kina Ali, wanamtafuta adui yuko wapi, wale makureishi wako wapi? Mtume akatuma kina Ali, kina Al-Miqdad ibn al-Aswad na wengineo katika masahaba, akawatuma kwamba nendeni muangalie angalie kwamba hawa makureishi wako wapi, mpeleleze. Na yeye mtume akawa anazunguka na Abu Bakar. Walipokuja kina Ali wakamkamata kijana mmoja ambaye kijana huyu alikuwa ni mchunga ngamia wa jeshi la Makureishi. Sisi tumeelewana vizuri hapo. Wakamkamata yule kijana. Walipomkamata yule kijana akawaelezea. Wakati wanakuja pale mtume anaswali alayhi salatu wasalam, akawa anawaelezea mambo kuhusiana na kule. Akiwaelezea wao wanadhani kwamba akiwaelezea ukweli wanampiga, akiwaelezea uongo wanamwacha. Mtume alipomaliza kuswali akamwambia huyu, akiwaambia ukweli nyie mnampiga, akiwaambia uongo mnamwacha. Ndio mtume akamuita yule kijana akamuuliza, akasema unajua idadi ya hawa watu waliokuja? Yule akasema idadi sijui. Akasema je, siku moja wanachinja ngamia wangapi? Yule bwana akasema wanachinja ngamia kati ya ngamia 9 mpaka 10. Mtume akamwambia maswahaba, akasema maadui zenu watakuwa wanachezea kwenye 900 au 1000. Kwa walikuwa ni watu kama 1000, wakati wao masahaba ni watu 300 na kitu. Kwa maana watu 300 na kitu watapambana na watu 1000 na vita yenyewe ni hivi, ana kwa ana, wajha liwajhi, mnaonana. Tumeelewana hapo? Ni watu ambao mnaonana. Tumefahamiana, sio kwamba kitu kwamba labda vita imetokea kwamba jeshi imetokea jambo ambalo limetokea sehemu fulani, jeshi linaosha kombora kutokea hapa Dar es Salaam linaruka kule sehemu ambapo kuna maadui huko. Kwa hiyo wewe hata kama una gobole lako huko Alshababu, umejidanganya huko, umekaa msituni ukasema kwamba tunataka tupambane kadha na kadha, kitu kinakushukia, humuoni mtu, wanakirusha kutokea hapa, kinakuja kinakukuta huko, unaona kinakupiga, unakufa. Unakufa katika bid'a ya Alshabab. Lakini wao masahaba walikuwa wanapigana ana kwa ana. Mtume akamwambia ndio hivyo, wakamwachia kijana akaondoka. Na kweli watu walikuwa hivyo, walikuwa wanachezea kwenye 900 na 1000 na kuendelea. Waislamu wakapigana mpaka fathu ikapatikana. Sasa ni lazima kila mmoja ajifikirie, wakati tunasomeshana haya yote, kila mmoja pia ajifikirie ni namna gani, vipi ambavyo na yeye anaweza kuchangia katika Uislamu.